Huku vyama vya kisiasa na wanachama wake wakijipanga kwa uchaguzi ujao unaotarajiwa Agosti mwaka ujao, wawaniaji wa nyadhifa tofauti katika vyama vya kisiasa wameanza kukwaruzana, kila mmoja akitafuta kupata tiketi. Katika muungano wa Jubilee ambao sasa unadhamiria kwenda katika uchaguzi ujao kama chama kimoja cha Jubilee Alliance, mihemko inashuhudiwa. Miongoni mwa viti ambavyo vinazidi kuibua tumbo joto ni vile vya Nairobi. Miungano ya CORD na Jubilee inapania kuongoza jiji hili ambalo ni kitega uchumi cha Kenya. Kwa sasa linaongozwa na Gavana Evans Kidero wa CORD. Bunge la kaunti ya Nairobi pia linaongozwa na CORD. CORD ina madiwani 24 ilhali Jubilee ina madiwani 23. Kando na viti vya ugavana na useneta, kingine ambacho kinaendelea kuwakosesha usingizi wanachokimezea mate ni kile cha mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi. Kwa sasa kiti hicho ni cha Rachel Shebesh wa Jubilee. Lakini ndani ya muungano huo wa Jubilee amepata wapinzani. Kati yao diwani wa kaunti ya Nairobi Bernadette Wangui Ng'ang'a na mfanyibiashara Millicent Omanga. Wote wanakaza kamba. Wiki hii Ng'ang'a alipata uidhinisho wa makundi ya wanawake jijini wakiwemo maendeleo ya wanawake. Katika ukumbi wa kanisa ya PCEA St Andrews, wanawake zaidi ya 200 walimshangilia huku wakimpigia upato wa kupata tikiti ya chama cha JAP. Kauli mbiu ilikuwa uongozi mahususi.
Wenye wako mbele yangu kama women rep hapa Nairobi, amekaa miaka 4 kama hajawafanyia kazi, akisema ati pesa hana. Ile kidogo, hata nyinyi ni viongozi hapa, si mmefika hapa, mmepatiwa pesa na serikali. Kwa hivyo hata yeye angefanya kazi bila kusema ati anahitaji pesa ya serikali.
Ni hatua ambayo huenda ikawachachawiza wapinzani wake.
Nairobi inahitaji pia mtu anajibeba kama mama, sivyo? Hatutaki mtu hiyo kiti ya women rep anaangusha wamama. Tunamuona kwa social media, tunamuona akitandikwa makofi, tunamuona inahitaji mama anajiheshimu.
Katika siku za hivi karibuni, Shebesh amejihusisha na miradi ya kuwafaidi vijana. Wa hivi karibuni, tamasha ya kutafuta talanta inayonuia kuwavutia vijana.
Talent has never really been used as an economic endeavor. But I want to change that in Nairobi. I want young people to be able to use their talent to also take care of their families, take care of themselves. So we want to take them to the level where they can be given jobs, they can record their music and make some money out of it.
Kadhalika, Shebesh alionekana kuwa katika mstari wa mbele wakati wa mkasa wa Huruma, ambapo jumba liliporomoka na kando na kusababisha maafa kuacha wengi bila makao. Kwa sasa, kinyang'anyiro cha uwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi umesalia kuwa mbio ya farasi wawili, kati ya Wangui Ng'ang'a na Rachel Shebesh, ambao kila siku wanatafuta mbinu za kuwarai kina mama na wapiga kura kwa jumla. Kennedy Mureithi, QTV.